Kwa jina ninaitwa Chifu Joel Barton Mwakatumbula, kwenye himaya ya Masoko, ni chifu wa himaya ya Masoko, pia ndo chifu mkuu wa kabila la Wanyakyusa. Asante. Kwa hiyo hapa napenda kutoa rai na kuhamasisha kwa jamii yote ya Wanarungwe na mahali popote pale kwamba watoke kwenda kujiandikisha kuanzia tarehe 11 mpaka 20 kama serikali ilivyotangaza, ni kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura, kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na halmashauri zake. Wakati wa uandikishaji huo ni muhimu sana, hususa kuanzia vijana wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Ili mtu apate kushiriki ule uchaguzi wa serikali za mitaa, ni lazima aende kujiandikisha kwenye daftari. Na yoyote ambaye hatajiandikisha, maana yake atakuwa amekosa nafasi ili ya kwenda kuchagua viongozi ambao ndio watakuwa wanatutumikia na kutuongoza katika shughuli zote zile za maendeleo. Kwa hiyo napenda sana kuwaomba watu wote wajitokeze kwa namna yoyote ile ili wapate kuandikisha. Kwa hiyo napenda pia kutoa rai kwa wananchi wote ndani ya himaya ya Masoko na ndani ya halmashauri ya Rungwe na katika mkoa wote wa Mbeya na nchi nzima kwamba tarehe 27 ya mwezi wa 11 watu wapate kujitokeza kwenda kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, kijiji na halmashauri zote za serikali hizo za mitaa. Huu uchaguzi ni muhimu sana kwa sababu tunapochagua viongozi hawa ndo wanaotuongoza, ndo wanaohamasisha ili tupate maendeleo ya kijamii na kitaifa, kwa sababu huu ndo msingi wa serikali yenyewe. Panaanzia serikali ya kitongoji, serikali ya kijiji kuelekea serikali kuu. Kwa hiyo tunapopata viongozi bora ndani ya kitongoji, ndani ya kijiji, ndipo hata maendeleo tunapopata, kwa sababu hawa ndo vinara wetu wa kutuombea kwenye serikali, wa kutuongoza kuomba maendeleo, hususan mfano maji, umeme, vituo vya afya, zahanati, tunapata kutokana na uongozi uliopo kwenye ngazi za serikali za kijiji na kitongoji. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana watu wote kwenda kujitokeza siku hiyo, kujitokeza kwa ajili ya kufanya uchaguzi ili tukapate kuchagua viongozi walio bora ambao watatutumikia sisi wananchi.